Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Kuelekeza kwenda baada ya kwenda, ndugu yangu, sababu ambazo za
Akizungumzia nyayo pia hatumsahau na kujua
kuhusiana na leo hii angalia, tizama inayoelekea kwenda
ambayo baada ya kwenda uamini ya kwamba hakuna mwanadamu yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Mtume alayhi salatu wassalam anasema ambaye anaweza isipokuwa ni kwa matashi ya ambaye Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqa'il fi kitabihi alaziz, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lilalamin alqa'il fi sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kwani maisha tuliyokuwa nayo ni mafupi na ni fursa tuliyokuwa nayo hii ya kujiandaa na safari yetu ya akhira. Mwenyezi Mungu anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, basi jiandaeni, hakika maandalizi mazuri ya safari ni ucha Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie nyoyo zetu kuwa ni zenye kuikubali haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuikubali tauba na kuwa ni miongoni mwa wenye kutubia. Ndugu zangu katika imani, penzi watazamaji wetu, tunaendelea katika halaka yetu ya 25 katika mada ya alwaqafatu tarbawiya fil Qur'an al-Karim, malezi ya Kiislamu katika Qur'an tukufu. Bado tunaendelea kurakiz katika hayat arruhiyya, katika tarbia arruhiyya, ili tuweze kuokoka na madhambi yanayotukabili, tuweze kuokoka na ufisadi unaotukabili, tuweze kuokoka ndugu zangu katika imani na mambo makubwa, matatizo tunayofanya ambayo yanatusababishia sisi kuwa na madhambi makubwa, ndugu yangu katika imani, kwa sababu moyo ndio markazi kubwa ya mwanadamu katika kiwiliwili chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala, fahamu wewe mwanadamu, ala anna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kijimnofu, idha salaha, pindi kinapokuwa sawa kikatengamaa, salaha aljasadu kullu, basi mwili mzima unakuwa umetengamaa. Wa idha fasadat, na kinapoharibika, fasada aljasadu kullu, basi mwili mzima unakuwa umeharibika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema kwamba ala wa huwa alqalb, nao ni moyo. Ndugu yangu katika imani, mpenzi mtazamaji wetu, tunazungumzia matunda ya mwanadamu ambaye ameafikishwa kutubia. Katika halaka zilizopita tulizungumzia juu ya matunda ya mwanadamu anapoafikishwa kutubia anafaidika vipi. Tukasema kwamba miongoni mwa matunda anayofaidika nayo ni kwamba anakuwa ametekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukajaribu kupanua maudhui hii, tukaizungumza, tukagusa baadhi ya watu ambao wanaogopa kutangaza sunna, wanaogopa kumtangaza Mtume, wanaogopa kuyatangaza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaogopa kuyatangaza matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni haki na ni wajibu kwa wao baada ya kujua, kwani amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ndio sifa kubwa iliyotufanya sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe na daraja kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma bora, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mambo mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya, watuminuna billah, na kubwa zaidi kwamba bado nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Sababu matunda mengine ambayo mwanadamu anapopata pindi anapoafikishwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-iqtida'u bin Nabii sallallahu alaihi wasallam, anakuwa yeye yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu, kwa sababu Mtume alikuwa haipiti saa kwake yeye isipokuwa anatubia. Sasa unapotubia tayari unakuwa uko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu si hivyo tu kwamba utakapokufa wewe siku ya kufufuliwa utafurahi sana pindi utakapokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa na watu wema mashuhada mujahidin, ukawa na swalihin, umeona, utafufuliwa nao, utakuwa katika kundi la watu wema wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, kufaulu kulioje kwa mwanadamu kama huyu atakayefufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi kutubia ili tuweze kwenda tufufuliwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza swali na swahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mata saa, kiyama ni lini? Angalia maswahaba vile walivyokuwa na pupa, pia wanauliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi siku ya kiyama ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule bwana akamwambia, wamadha ahadta laha, haya hicho kiyama wewe unakiuliza sasa hivi umekiandalia nini? Umejiandaa vipi na hicho kiyama? Ni ibada gani ambazo umezifanya wewe ambazo hizo ibada yani zitakusaidia siku hiyo ya kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuuliza yule bwana, yule bwana akajibu akasema, ma min kathirin biamalin, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna matendo mengi ambayo niliyofanya mimi. Ma min kathiri min amal, hakuna ibada nyingi niliyoifanya, sikufanya matendo mengi sana mimi. Anasema illa, isipokuwa kubwa, ibada kubwa ambayo mimi ninayoifanya, ibada kubwa tunazozifanya sisi, illa anni uhibbu Allah wa rasulah, isipokuwa mimi ninampenda sana Mwenyezi Mungu na kisha ninampenda sana mtume wake. Wallah, hawa ndio masahaba ndugu zangu, hawa ndio masahaba wa Mwenyezi Mungu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu alimwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtengenezea watu ambao ni vioo kwa jamii, kwa umma wa Kiislamu. Huyu bwana anasema hakuna ibada nyingi ninazozifanya, ghaira anni uhibbu Allah wa rasulah, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu yuko hapa katika moyo wangu na kisha nampenda mtume wake. Jawabu zuri eh? Sana, jawabu zuri sana. Asema sina ibada nyingi, sina ibada nyingi. Angalia, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kukujaribuni ni yupi mwenye matendo mazuri. Sahaba anasema ya Rasulullah, ma min kathirin min amalin, hatuna maibada mengi ambayo ni ya bid'a, ya uzushi, hayana maana, hayana msingi. Ghaira anni uhibbu Allah wa rasulah, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Madha tatawaqa, unatumaini kwamba mtu anaposema mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, unakusudia matendo yake ni yapi? Yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno mazito, Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume alaihi salatu wasallam akamwambia, fa anta, basi kama ndi hivyo, basi wewe yauma alqiyama, siku ya kiyama, maa man ahabba, utakuwa na yule uliyekuwa ukimpenda duniani. Wallah, ndugu yangu, sahaba akajibu majibu mazuri, majibu matamu. Asema mimi sina maibada mengi, sifanyi ibada nyingi, ghaira anni uhibbu Allah wa rasula, isipokuwa nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, idhan, ikiwa ni hivyo, fa anta yauma alqiyama, basi wewe siku ya kiyama satakunu ma'a man ahabba, utakuwa na yule utakayempenda wewe. Ukimpenda mtume utafufuliwa na mtume, ukiwapenda watu wema utafufuliwa na watu wema, ukiwapenda na mashekhe wa sunna utafufuliwa nao siku ya kiyama, ukiwapenda mawalii wa Mwenyezi Mungu utafufuliwa nao siku ya kiyama, Ukimpenda Mwenyezi Mungu utakuwa naye siku ya Kiyama. Wallah. Bimuqabil, ukimpenda yule mganga yule sijui aitwa nani kule, yeye ndo kiboko wa albadili, utafufuliwa naye siku ya Kiyama. Ukimpenda sheitani utafufuliwa naye sheitani. Wachezaji wa mipira, manake Sheikh wangu Sheikh Kishki, Mwenyezi Mungu amhifadhi huko aliko, manake juhudi anayoifanya katika kulingania watu ni juhudi kubwa. Wallahi jazahullahu khairan. Anasema wale wapenzi wa Manchester United utafufuliwa na Rooney, utafufuliwa sijui na nani na nani na nani huko. Wallah, almar'u ma'a man ahabba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na fitna, hasa sisi vijana katika mipira hii. Mtu yuko tayari asiswali akaangalie mechi ya Barcelona na Madrid. Mungu atustiri, Mungu atuhifadhi. Kwa kweli ni mtihani ndugu zangu katika zama zetu za sasa. Mtu yuko tayari akaangalie Chelsea, Manchester, Arsenal, sijui nini. Wallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia kama unampenda Mwenyezi Mungu na unampenda mtume wake, basi siku ya kiyama utafufuliwa naye. Ndugu yangu katika imani. Qala rajulu, yule bwana baada ya kusikia yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomwambia, akasema fama farahna, hatujafurahi, hatujawahi kufurahi bimithli hadha alhadithi, kwa mfano kama tulivyofurahi kwa hadithi hii. Lesh? Liannana nuhibbu rasul, kwa sababu sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Wa nuhibbu khulafa ar-rashidin, na tunawapenda makhalifa viongozi. Nuhibbu Aba Bakar wa nuhibbu Umar wa nuhibbu Uthman wa nuhibbu Ali wa nuhibbu al-asharata al-mubashirin bil janna. Wallah, asema tunampenda, hatujafurahi, hatujawahi kufurahi kama tulivyofurahi kwenye hadithi hii. Asema kwa sababu sisi tuna uhakika maneno ya Mtume ni kweli, maneno ya Mtume 100 kwa 100. Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tutafufuliwa naye tu. Bwana anasema, asema tuna uhakika tunampenda Abu Bakar, tutafufuliwa naye. Tuna uhakika tunampenda Umar ibn al-Khattab, tutafufuliwa naye. Asema tuna uhakika tunampenda Uthman ibn Affan, tunampenda Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Anasema tuna uhakika tutafufuliwa nao siku ya Kiyama. Asema tunawapenda wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Unaona wanatembea, Wanatembea, unaona hadha rajulun min ahli aljanna. Wallah, hawakuingia peponi tu kwa mchezo, lazima walifanya ibada, juhudi. Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mithlu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Vile watu wanaingia peponi tu hivi, lazima ufanye juhudi. Fanya juhudi ndugu yangu. Wallahi fanya juhudi. Mungu anasema mnadhania mtaingia peponi hivi hivi tu, hajakufikieni kama yale ambayo yaliyowafikia wale watu waliokuwa kabla yenu. Masatuhumul ba'sa, walipatwa na matatizo, wadharra, na madhara, wazulzilu, wakatikiswa, hata yaqula, mpaka anasema ar-rasul, mtume, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa naye, mata nasrullah, nusura ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Wamethibiti na mtume sallallahu alayhi wasallam, haondoki mtu hapo. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sababu yako wewe kuingia peponi ikiwa utampenda. Siku ya vita vya Uhud, baada ya wale watu kwenye Jabalur Rumat walivyoondoka kwenda kuchukua ghanima pale, jeshi la makafiri liliwazunguka ikawapiga Waislamu sana, wakawa wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi ili wamuue. Mtume alikuwa na kundi la maswahaba wamemzunguka. Walivyokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanadi akasema hivi, man yamna'uhum anni fahuwa rafiqi fil janna. Akasema ni yupi atakayewazuia wale na mimi atakuwa ni rafiki yangu peponi. Wale maswahaba walivyosikia hivyo kwamba watakuwa ni marafiki wa Mtume peponi, akasimama wa kwanza Akaenda akapigana vita akafa, akafuata wa pili akapigana vita akafa, akafuata watatu akapigana vita akafa, akafuata, wakaenda mpaka wakafika sita, wote wamekufa. Kwa nini? Wamesikia kwamba watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Wewe hata sindano hujachomwa na unasema unampenda Mtume. Wallahi hata suna yake imekushinda. Kama ni ndevu unanyoa zote kabisa, yani subhanallah, tena wala hutaki kusikia. Tena mwingine anasema yani mimi yule mwenye ndevu akinywa maji kwenye kikombe, mimi kile kikombe sinywi, kulingana na vile ilivyokuwa ni adui wa kupenda sunna. Maswahaba walijua kwa nini wanakufa. Mtume anasema man yamna'uhum anni fahuwa rafiqi fil janna, nani wasiwe wale makafiri na watakuja kunidhuru mimi atakuwa ni rafiki yangu peponi. Wa kwanza anakwenda anakufa, wa pili anakwenda anakufa, wa tatu anakwenda anakufa, mpaka wanafika sita wamekufa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Sami'u fahuwa rafiqi fil janna, wamesikia kwamba huyu atakuwa ni rafiki yangu peponi. Ewe ndugu yangu katika imani, sahaba huyu anasema hakuna siku hata moja niliwahi kufurahi kama nilivyofurahia hadithi hii, kwa sababu na uhakika kwamba ninampenda Mwenyezi Mungu, ninampenda Mtume, ninampenda Abu Bakar, ninampenda Umar, ninampenda Uthman, ninampenda Ali, ninawapenda asharatul mubashirina bil janna. Wako wapi wale wenye kumdhalilisha Abu Bakar? Wako wapi wale wenye kumdhalilisha Umar? Wako wapi wale ambao wenye kumdhalilisha Uthman? Wako wapi ndugu zangu katika imani? Wako wapi? Tunawatumia message washike adabu zao, tena wakome kabisa kuwadhalilisha maswahaba. Wametoa juhudi zilizokuwa kubwa, wamepoteza maisha yao, wametoa mali zao katika kuitetea la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallah, wewe umekaa kwenye kiti tu, unakula ugali wako, unakula wali wako, unakula nini, basi wewe unavyofanya ni upuuzi tu. Uislamu haufaidiki na wewe, jamii hainufaiki na wewe. Unasimama unanyosha mdomo wako na kusema Abubakar Siddiq au Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan kwamba walikuwa hawafai, wamedhulumu haki za Ali na wakina Fatima na vitu vingine. Wewe unajua nini? Umeutangulizia nini Uislamu? Ni kitu gani ambacho wewe umekifanya kwa ajili ya hii dini kama alivyofanya wakina Abubakar Siddiq, wakina Umar ibn al-Khattab? Wanabashiriwa pepo wakiwa hai, wanatembea. Ewe ndugu yangu katika imani, mnasihi ndugu yako ambaye mwenye fikra kama hizo za kirawafidh, mnasihi ndugu yako ambaye mwenye fikra kama hizo anapotea. Wallahi siku ya kiyama wewe unaletwa, Abubakar Siddiq anakuja kuchukua haki yake kwako, wewe utafanya nini wewe? Umar ibn al-Khattab amepigana vita nyingi, amefungua miji mingi, ameeneza Uislamu, amefanya juhudi nyingi mbalimbali ambazo wala haziingie akilini kwako wewe. Utafanya nini siku atakayokuja kuchukua haki yako kwako? Ewe ndugu yangu katika imani, damu ya maswahaba ina thamani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laiti utoe milima miwili ya Uhudi imejaa dhahabu, hailingani na sahaba mmoja. Mtume sasa anazungumza tena, mwenye kuwatukana maswahaba zangu hakika amelaaniwa na watu na malaika na vyote vilivyoko ardhini wamelaaniwa. Wewe vitu vyote vilivyoko duniani vinakulani wewe, wewe utakuwa na salama na Mwenyezi Mungu. Tuifuate njia ya haki, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifuate Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani imewatakasa maswahaba, Qur'ani imewatukuza maswahaba, Qur'ani imewanyanyua maswahaba radiyallahu ta'ala anhum wa radu anhu. Ewe ndugu yangu katika iman, jikinge kwa Mwenyezi Mungu na sheitani anayekushawishi. Wallah, jikinge ndugu zangu katika iman. Usimdhalilishe Aisha. Aisha mwanachuoni mkubwa, Aisha mke wa Mtume, kipenzi cha Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa, nani unayempenda katika miongoni mwa watu? Akasema Aisha.
Ewe ndugu yangu katika imani, hakika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika vitu ambavyo vitakavyotufanya sisi tufufuliwe naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tofauti na hivyo, tutafufuliwa na wengine ambao hawana kheri na sisi. Mtu siku ya kiyama unakuja unafufuliwa na Firaun. Haya, tayib, madha tatawaqa? Kuingia peponi. Mtu anafufuliwa na Hamana, anafufuliwa na Qarun, anafufuliwa na Sheitani laanatullahi alayhi. Unafufuliwa na washirikina walikuwa wanaruka usiku wachawi, wanaruka usiku wamevua nguo. Unafufuliwa na waganga waliokuwa wakizika vitu ambavyo ni halali, vikiwa hai wanavizika, wamekufuru. Unakuja unafufuliwa na watu wachafu, makafiri ambao si Waislamu. Utafanya nini siku ya kiyama, ewe ndugu yangu katika imani? Ndugu yangu katika imani, hakika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika sababu ya mafanikio. Hatutaweza kufaulu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamweka nyuma ya migongo yetu. Hatutaweza kufaulu ikiwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea hatutayafuata. Sasa miongoni mwa matunda ya kutubia kwamba siku ya kiyama watu watafufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watafufuliwa na wale ambao utakaokuwa unawapenda. Ewe ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha amehusia sana watu wampende, ameacha amehusia sana watu wajitahidi kufuata suna zake. Mtume alayhi salatu wassalam ameweka Qur'ani, akaibainisha Qur'an, akaja akawafafanulia watu, akaeleza mambo mbalimbali. Ndugu zangu, kwa hiyo tutakuwa sisi ni wachache wa shukurani iwapo kama hatutamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, umeisahau hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wasataftariqu ummati, umma wangu mimi utakuja kugawanyika, utatengana umma wangu, ila 72 firqa, kunako makundi 72, kulluhum fi nnar, wote makundi yote yataingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ni lipi hilo kundi moja ambalo halitaingia motoni, litaingia peponi? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao watakaofuata mwenendo ambao nitakaokuwa nao mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakaokuwa nikiufuata mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zangu mimi, radiyallahu ta'ala anhum. Sasa ukiwa hautaki kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na hautaki kuwafuata maswahaba, basi ujue utakuwa katika kundi la pili. Makundi ni mengi, lakini mfumo na msingi na kipimo cha matendo yako, cha maisha yako, basi yafanye kuwa ni katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, tujitahidi kufanya tauba. Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuifanya kuepukana na madhambi isipokuwa ni tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mambo mazuri mazuri mtu mwenye kutubia. Ewe ndugu yangu katika imani, tukiingia katika sehemu ya nne miongoni mwa matunda ya tauba, tunasema kwamba yule mwenye kutubia, mwenye kujaliwa akatubia, basi anasema anakuwa amefuata njia ya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopita. Ndugu yangu katika imani, maswahaba waliopita, manabii waliopita walikuwa wanafanya madhambi pia na wao walimwasi Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu wakakimbilia sana kwenye dawa hii ambayo na sisi ummati Muhammad hatukunyang'anywa. Ewe ndugu yangu katika imani, manabii walimwasi Mungu. Kwa nini nasema walimwasi Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mungu aliwapa mitihani, wakateleza, wakaingia katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu hazikumridhisha, lakini wakakimbia, wakajua kwamba sehemu pa makimbilio, sehemu pa kukimbilia pindi mwanadamu anapokosea ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla tujaingia katika hii nukta, labda nikukumbushe tu kwamba Mwenyezi Mungu anataka wewe utubie. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anataka wewe utubie, na ndio maana anakuletea ibada mbalimbali za kila mwaka.
Mwenyezi Mungu anakuletea Ramadhani. Ufunge nafsi yako, uinyime kunywa, uinyime kula, uinyime shahawat, uinyime kila kitu, ufunge ili ukipata hiyo njaa uweze kukumbuka ya kwamba kuna ndugu zako ni maskini, kuna ndugu zako mwaka mzima wako katika hali kama hiyo unayosikia wewe kwa masaa 13 au 12. Ewe ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatuletea zingine mawaqifu mbalimbali. Uende Maka uone ni namna gani watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu wanavyomiminika Maka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada. Uangalie ni namna gani watu katika dunia yote, rangi tofauti, watu mbalimbali wanavyokwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuwatubia madhambi yao. Watu wanakwenda Arafa. Wallahi, wallah, sijawahi kuona mimi tangu naishi kama wale watu nilivyoona siku ya Arafa. Wale wote ndugu zangu hawakwenda kufanya biashara Maka. Wale wote ndugu zangu hawakwenda kwenda kutalii Maka. Wale watu wote hawakwenda ili kwenda tu kwamba wanaenda kuenjoy Maka, kwenda kuangalia mandhari ya Maka. Hapana, kilichowapeleka fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika imani, mpenzi mtazamaji wangu, bila shaka Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Jaribu hata siku moja ujikusanye, jipange, uweze kwenda Maka ili uangalie ni namna gani watu wanavyomuogopa Mwenyezi Mungu, ni namna gani watu wanavyomlilia Mwenyezi Mungu, ni namna gani watu wanamtubia Mwenyezi Mungu. Watu wote Arafa, utaangalia utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu wakati watu wanatoka Arafa wanakwenda Muzdalifa. Subhanallah, unakumbuka siku ya Kiyama, yauma tubila sarail yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Wallah, ndugu yangu katika imani, jitahidi kwa hali na mali, jitahidi kutubia hapo hapo ulipo. Nafasi bado unayo ndugu yangu katika imani, nafasi unayo ya kutubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea mawaqif, anakunyang'anya mtoto wako anafariki, unaona. Mama yako anakufa, unaona. Baba yako anakufa, unaona. Ndugu yako, jirani yako anakufa, unaona. Yote ni message Mwenyezi Mungu anakutumia ili uangalie kwamba ni nini, ili uangalie kwamba je, utanufaika na mawaidha, utafaidika na mawaidha. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie nyoyo zetu zenye kumuogopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wenye kufuata haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufue pamoja na manabii pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ndugu zangu, usibanduke kwenye TV yako katika vipindi vitakavyokuja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wanaamini
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, ni yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Uamini ya kwamba hapana mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa Mungu matakshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye angeenda zake baada ya kwenda ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo za moyo mgumu.
Akizungumzia kuhusiana na
Kuhusiana na nyayo leo hii ndugu yangu, angalia ambayo inayolenga shida,
pia hakumsahau Nabii Adam baada ya kwenda Mwenyezi Mungu
uamini ya kwamba hakuna
Mtume alayhi salatu wassalam.